Bwana Yesu apewe sifa. Basi nawakaribisha nyote mlioko hapa na enyi mnaotazama kutoka pale nyumbani katika ibada yetu ya jioni ya leo, ibada ya Jumatatu ambayo kawaida ni ibada ya mashirika mbalimbali katika kanisa letu hili la Emmanuel Kengeleni. Na tuombe tunapoanza ibada yetu ya leo. Baba Mwenyezi Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo tunaliinua na kulitukuza jina lako takatifu, tukinyenyekea mbele zako tena na kusema ni asante kwa siku njema hii ya leo uliotujalia kwa uwezo wako ulio mkuu kuweza kuwa nayo, e Mfalme wa Falme. Tunakushukuru kwa jinsi ulivyotuamsha salama, umetulinda katika siku yote, na tena Bwana kwa rehema zako umetukubalia kwamba tukaweze kuwa na ibada hii. Tunajikabidhi mwako mikononi, Mfalme wa Falme, tukinyenyekea na kuomba kwamba Mfalme wa Falme, wacha Roho wako akapate kutawala, wacha Roho wako akapate kuongoza, wacha Roho wako akatuelekeze katika yale tutakayotenda katika ibada hii, ili kwamba mwisho wa yote Mfalme, sifa na utukufu vikapate kurudia wewe. Barikia kila mmoja atakao jioni ya leo kusikia ujumbe wako. Wacha ujumbe utakaotoka jioni ya leo, Mungu wa rehema, ukaweze kuzama katika mioyo yetu na ukaweze kuleta matunda yapasayo wokovu. Ukainuliwe ukatukuzwe, kwa sababu wema na uweza wote unatoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi wapendwa hapo nyumbani na mlioko hapa, ujumbe tutakaosikia jioni ya leo utatokana na maandiko ambayo yanapatikana katika Marko Mtakatifu sura ile ya 16 kuanzia aya ya 15 hadi 20. Nami nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ninasoma Marko 16 aya ya 15 hadi ile ya 20. Hivi ndivyo linavyosema neno la Bwana. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Na hilo ndilo neno la Bwana jioni ya leo.
Asifiwe Yesu. Basi kama tulivyosomewa andiko, nitaongezea tu mstari mmoja wa andiko ambalo yanaongea habari moja. Katika Mathayo 28 mstari ule wa 20, ambapo ndio kuna kichwa kilichoona tutaweza kushiriki leo. Nasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dhahari. Tubariki Mwenyezi Mungu kwa neno hili, na katika maisha yetu tukapate kubarikiwa. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Nimeweza kutumia kichwa ni kama swali hasa tunaloweza kujiuliza kwa hili neno Yesu anaposema nipo pamoja nanyi. Ni kama swali kwa sababu anaposema nipo pamoja nanyi ni kumaanisha yuko nasi. Lakini kuna swali ya kwamba hata katika hili neno alilosema yuko pamoja nasi, si wote alikuwa nao. Kwa maana kulikuwa na wengine hata kama walikuwako na Yesu, lakini hawakuwa na Yesu ndani yao.
Kwa hivyo nikawa katika hali ya kulisoma neno, na katika hali ya kulisoma neno nikajua na hiyo kichwa, Yesu asemapo nipo pamoja nanyi, kwangu mimi au kwako wewe inakupatia maana gani? Maana kunayo maswali mengi unayoweza kujiuliza kama Mkristo ukiwa pale nyumbani ama ukiwa kanisani ama ukiwa kazini. Na unaweza sema, kwa nini mimi naenda kanisani namuomba Mungu na niko na shida hii, niko na changamoto hii, na kama kweli Yesu yuko pamoja nami, mbone haya ni kama hayaoni akanijibu? Jawabu ya mambo haya yako dhahiri kutokana na maandiko vile ambavyo tumesomewa. Yesu anasema, anaposema yuko pamoja nasi, anamaanisha yuko ndani ya wale waliomwamini katika nafsi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakati tunaposema tuko pamoja na huyu Yesu, basi Yesu naye ni awe pamoja nasi katika nafsi ya Roho Mtakatifu, ndipo basi hata yale ambayo ametuambia tukayatende tutaweza kuyafanya. Kama vile nilivyosema kuhusu swali hili, Yesu anaposema yuko pamoja nasi, tukitumia mfano wa yule mtu aliyekuwa akikaa mlango wa hekalu akiombaomba. Kama kweli Yesu alikuwa pamoja naye, au kama kweli Mungu alimuona katika hali ile, hangelibaki pale mlangoni kwa muda mwingi akaendelea kuombaomba. Lakini uwepo wa Mungu uliweza kuwa pamoja naye siku ile tu nafsi ya Roho Mtakatifu ilipoingia ndani yake kupitia kwa Petro na Yohana walipomwambia mambo ya Yesu, na alipoyaamini akaambiwa, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu simama. Na hapo ndio huyu mtu aliyekuwa kiwete akatambua ya kwamba kumbe kuja kwangu hata kwa hekalu la Mungu linaweza isiwe suluhisho ya hitaji langu. Kwa hivyo wewe na mimi kama Mkristo na wenye kumpenda huyu Yesu naye ambaye ametupenda, kuna jambo tunapaswa kulitilia maanani. Maana hawa wanafunzi walipoamriwa waende kuihubiri Injili, aliwaambia kwa wale waaminio wabatizwe kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na wale ambao watasikia na hawataamini, wao hawatabatizwa. Alafu la kushangaza ni kwamba hizo ishara na miujiza hazitaweza kudhihirika katikati yao, hata kama walikuwa wamekusanyika kati ya Petro na Yohana, wanasikiza wakiongea mambo ya Yesu, lakini hawajaamini na nafsi ya roho zao hazijakutana na Roho Mtakatifu. Ilikuwa hakuna vile wanaweza kupata msaada. Kwa mfano, katika hali za kitheolojia, wengine walikuwa wanauliza maswali kama popote Yesu alipokuwa akienda alikuwa anafanya miujiza, mbone kuna kwengine alikuwa hafanyi? Kwa mfano, maeneo yale aliyokuwa anakataliwa alikuwa akipita, alikuwa hafanyi muujiza. Na hii ni kwa sababu sorry, nafsi zao hazikuwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, ambapo Yesu anakaa katika hiyo, ambapo yote Ungemuuliza kuyafanya, anayafanya. Kwa hivyo Yesu anaposema yuko pamoja nasi, si kwa mwili huu na si kwa kunena tu kwa maneno ya midomo yetu, lakini ni kwa kumwamini. Kwa kumwamini alichokusudia juu ya maisha yetu, kwa kumwamini kwa yale aliyoyapitia kama mwanadamu na kayashinda, kwa kumwamini kwa wokovu aliyokusudia juu ya maisha yetu, hapo ndipo sasa tutaweza kuelewa na kuona ya kwamba huyu Yesu kweli yuko pamoja nasi. Na Yesu atakapokuwa pamoja nasi, anasema kwa jina lake, kwa jina lake tuwahubirie watu, na tutakapowahubiria wataamini neno kwa jina lake, ambayo hiyo kwanza sisi ni hilo neno tuliamini katika nafsi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunamwamini Yesu ya kwamba hata kama mimi nimesimama peke yangu hivi, lakini imani katika nafsi ndani ya Roho Mtakatifu, Yesu akiwa ndani yangu, hilo neno litakufikia na neno litakupa nafasi ya wewe pia kumuona Yesu akiwa pamoja nawe. Akawaambia wanafunzi wake, enendeni. Na katika kitabu hiki cha Marko kinasema kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina lake tutahubiri Injili, ama kwa jina lake tukawahubirie mataifa habari njema. Hivyo basi huo uwezo na msukumo wa wito wa mtu kulikubali neno la Mungu na kulihubiri lipate nafasi, ama uhitaji wa mtu upate jawabu, ukifahamu ya kwamba Kristo yuko pamoja nawe, muamini na nafsi ya roho yako katika Roho Mtakatifu, basi utaona ya kwamba yale aliyoyanena yanathibitika. Na ni kweli wakati mwingine tunasema mimi nimeokoka, mimi natoa fungu la kumi, mimi natoa zaka zangu kamili, lakini mbone napitia teso hili, mbone napitia tabu hii. Hiyo isiwe sababu ya wewe kumuacha Yesu, bali muamini kwamba katika hayo unayoyaona, yeye akiwa pamoja nawe atakushindania. Lakini wakati unaposema yale umeyatenda, lakini Yesu hayuko pamoja nawe, kwa yale utakuwa unayapitia utaona hayana suluhisho. Lakini unapomwamini katika nafsi yako kwa Roho Mtakatifu, basi mambo haya yanakamilika. Na mahubiri haya kuwa rahisi, wewe na mimi ni lazima ule upendo wa Yesu aliyokupenda wewe na kunipenda mimi, kunihurumia, nawe uwahurumie wengine, kwa kunisamehe na wewe uwasamehe wengine. Ujue hapo kutakuwa na urahisi wa kutembea na kutumika, ukiona ya kwamba Yesu ako pamoja nawe katika maisha ambayo umeyakubali. Kwa hivyo kuhubiri habari njema ni uwe na roho ya huruma, uwe na roho ya upendo, na haya yanapatikana ikiwa Yesu yuko ndani yako. Maana unaweza enda kumwambia mtu neno la tumaini ukiwa na moyo ambao uko tayari kumsaidia. Kuna kumsaidia kwa mawazo, kwa maombi, kuna kumsaidia na kile ulicho nacho kinachodhihirisha Yesu ama upendo wa Yesu ukiwa ndani yako, ambao katika njia hiyo ndio kulihubiri neno linaleta thamani ya ushuhuda.
Kwa sababu huyo unayemhubiria anapoona huo upendo wa Yesu ndani yako, ambao katika nafsi ya Roho Mtakatifu kwako Yesu yuko pamoja nawe, inadhihirisha zile ishara na maajabu ambazo amezinena. Kwa hivyo Mkristo mwenzangu, usifadhaike wakati unapoona ya kwamba umeendelea kunyenyekea, lakini kuna mambo fulani bado yanakutatiza. Hebu jaribu kumwambia Kristo, mimi nimekutegemea. Je, ninaenda pamoja nawe ama mimi nimekuacha njiani ninaenda kivyangu? Katika njia ya neno la maombi. Naye Yesu anapokuwa pamoja na wewe katika nafsi ya Roho Mtakatifu ndani yako, utaona ya kwamba kila uitalo katika jina lake jawabu linapatikana. Kwa hivyo haijalishi ni shida gani unaweza uwe unaipitia, haijalishi ni changamoto ipi ambayo unaiona, wakati Kristo ako na wewe, ujue ya kwamba kuna uweza na kuna wepesi wa kufanikiwa kwako. Petro na Yohana katika hali ya mwili wa mwanadamu walikuwa hawana kitu, lakini katika nafsi ya Roho Mtakatifu ndani yao walitembea pamoja na Yesu, kwa sababu walimwambia yule kiwete, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, lakini kwa jina la Yesu simama uende. Hatua ya kumwamini Yesu ina nguvu na ina uwezo wa kumwamrisha mambo yale hayawezekani yakapate kuwezekana, kwa sababu ya kumwamini Yesu na kuwa na imani ndani ya huyo Yesu. Na katika kumwamini Yesu ndio kuna huo uwezo wa kumpinga shetani. Kuja kwangu kanisani na kurudi nyumbani bila Yesu kuwa ndani yangu, sitaweza wala sitakuwa na uwezo wa kumwambia shetani wewe tii. Maana shetani anaweza akataja majina yangu, akanitajia historia ya familia yetu, akaniambia Jairus, nakujua wewe ni mtu fulani, umezaliwa mahali fulani, kuko hivi na hivi. Lakini nikiwa na Yesu ndani yangu, huwa anatamka, anakwambia mimi najua wewe ni Jairus na wewe ni mtumishi wa Mungu, na anaweza kukwambia usiniambie nitoke kwa huyu mtu. Na ukimwambia na kuamuru utoke kwa jina la Yesu, anatoka, kwa sababu Yesu yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika Yesu asemapo nipo pamoja nanyi, hayuko katika huu mwili tulio nao, tuko na yeye katika imani na katika nafsi ya Roho Mtakatifu. Tunapotembea na Kristo katika hiyo nafsi ya Roho Mtakatifu, unakuta ya kwamba kila tutakalo Bwana anatutendea. Hivyo basi wanafunzi wakapewa hizo ishara, wakaambiwa mtaambia mapepo na yatatii. Na Yesu hakuwa na wao katika hali ya mwili huu, lakini alikuwa katika nafsi ya Roho Mtakatifu akitembea na akitenda kazi pamoja na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena tunaona ya kwamba katika huo uwezo ambao umo ndani ya Yesu akiwa pamoja nasi, wanafunzi wameambiwa wataongea kwa lugha mpya. Lugha mpya ni ushuhuda. Ni ushuhuda kwa wale ambao wamemwamini Yesu. Kwa mfano wa lugha mpya ya ushuhuda ni mama yule aliyepatikana pale kisimani, na akaambiwa, mama, haya maji hayawezi yakakutoshelezea kiu, lakini kama ungelijua ungeuliza maji ambayo yataondoa kiu yako.
Akamwambia hiyo kisima ni yake na babu yao Yakobo, na Yesu hawezi inama kuchota maji yale. Lakini alipoelezewa zaidi akaambiwa nenda kamwite mumeo. Akasema hana mume, na akaambiwa hata yule uliye naye si wako. Akasema hivyo umesema ni kweli Bwana, niko tayari. Alipoombewa ama Yesu alipomsamehe na kumtakasa, mama yule alirudi nyumbani akiwa na lugha mpya, akiwa na habari njema, habari ambayo iliwavutia wengi kutaka kumuona Yesu, kwa sababu nafsi ya huyu mama katika Roho Mtakatifu ilikuwa na uwepo wa huyo Yesu. Kwa sababu kama angelienda vile walivyomjua katika hali ya mwili, wale watu hawangemsikiza, wangesema huyu tunamjua ama huyu amelewa. Lakini angalia alivyowahubiria, ilibadilisha lugha. Na sisi wa Kristo katika Yesu inatupasa tuwe na lugha mpya, lugha ya kumuinua Kristo katika pendo na kweli, lugha ya kumuinua mtu wa Mungu aliye hali ambayo amekataliwa na dunia, lugha ambayo itamfanya hata aliye katika dhambi ajue niko kwa dhambi na mrudie Kristo. Anaposikia hayo na Yesu akiwa pamoja na huyo mtu, basi habari zake zinakuwa tofauti. Ushuhuda unakuwa mwingine, hauwi ule ulikuwa zamani. Kama vile nimesema, wakati mwingine tunapitia changamoto. Kuna zile zinakaa kwa muda mfupi, kuna zile zinakaa kwa muda mrefu, mpaka wengine tunaambiwa hiyo ni shida yetu. Lakini mtumishi wa Mungu, ukiendelea kumwamini Kristo, kuna siku moja hiyo unaambiwa ni yako itakuondokea. Maana si mapenzi ya Kristo ukae na hiyo unaambiwa ni shida yako. Yesu anapoingia awe nawe katika nafsi ya Roho Mtakatifu, mambo hubadilika. Na yanapobadilika, ushuhuda unakuwa mpya, au mambo yanakuwa ya kuongea lugha tofauti, sio ile ulikuwa unaongea ya zamani ama unaongelewa zamani. Jambo lingine tunaloliona katika hali ya Yesu akuwapo pamoja nasi ni kwamba tunapata kutakasika. Tunaishi ulimwengu ambao hauna utakatifu, na kwa uwezo wake huyo Yesu akiwa ndani yetu katika nafsi ya Roho Mtakatifu anatutakasa na anatuweka katika hali ambayo hatuanguki wala hatumkani, bali tunakaa katika neno ambalo tumeambiwa tuwahubirie watu habari njema. Maana katika kuhubiri kunazo changamoto. Umenuia kuongea mema, unajibiwa mabaya. Usivunjike moyo. Bwana akiwa pamoja nawe unapata nguvu mpya. Changamoto ni nyingi ambazo tunaweza kuzipitia. Kwa mfano, hawa waliambiwa hata wakishika nyoka hawatadhurika, hata wakila vitu vya sumu hawatadhurika. Mwanadamu wa kawaida ukiumwa na nyoka kufa ni rahisi. Mwanadamu wa kawaida ukipewa chakula iko na sumu kufa ni rahisi. Lakini angalia Yesu anavyosema katika uwezo ulio ndani yake. Wakati nafsi yako ya roho katika mtakatifu ukiwa na Kristo, unaambiwa ya kwamba hata nyoka unapomshika, hata nyoka anapokuuma, kwa jina lake huyo Yesu, hiyo sumu haitafanya kazi. Na kama umepewa chakula ama kinywaji ambacho kilikusudiwa sumu, na umemwambia Bwana, nitangulie kutakasa riziki hii, hiyo sumu inauawa makali. Unakula na unaishi. Lakini kwa sababu ya wanadamu Hofu ya hali yao ya kimaisha hawajaamini ya kwamba Kristo hata hayo anayaweza. Neno linasema nipo pamoja nanyi. Yesu akiwa pamoja nasi, hakuna lile ambalo tutahofia. Tunaposema Yesu ni silaha yetu, si nguvu za mwili, wala si kwa akili zetu, wala si kwa ufahamu wetu, lakini katika Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, basi hapo tuko salama. Tunaona ya kwamba kwa jina lake kuna uponyaji. Tutajiombea wenyewe, tutapokea kupona, kwa sababu tumemwamini ya kwamba ana huo uponyaji. Na akiwa na huo uponyaji, akiwa ndani yetu katika hali ya magonjwa, anatuponya. Lakini ikiwa hatakuwa ndani yetu katika mambo ya kumwamini, tunaweza kaa na magonjwa yetu na tukasumbuka. Lakini tukimwamini akiwa ndani yetu, kwa magonjwa tutapona. Na walio wagonjwa anasema kwa jina lake, tunapowaombea wanapokea afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika huyu Yesu yuko pamoja nasi. Ni kweli, si uongo, ni kweli. Hata hizo ishara na miujiza alizosema zipo katikati yetu, lakini hatujajua tutazitumia kwa njia gani, au wengine hatujazitambua, hatujatambua. Tumeambiwa tunatambua haya tunapomwamini Yesu na nafsi zetu katika Roho Mtakatifu zinapokuwa na Yesu, basi mambo haya yanafanyika. Kwa hivyo Mkristo na muamini wa kumpenda Yesu, hata tusinung'unike kusema mbone hili mbone lile, na tunamfuata Yesu, tunamtolea Kristo. Neno moja tu ametuuliza, yeyote atakayemwamini na kwa jina lake lolote tutakaloomba atatufanyia. Na tunaambiwa tunapomwamini, basi nafsi za roho zetu katika Roho Mtakatifu zitaungana naye, na lolote tutakalomwambia atalifanya. Kwa hivyo mahitaji tuliyo nayo Yesu anayajua. Changamoto tunazozipitia Yesu anaziona. Nimesema mfano wa yule kiwete aliyekuwa akikaa mlango wa hekalu. Kila siku alikuwa analetwa pale, kila siku anaomba pale. Lakini watumishi wa Mungu walipokuja wakamwambia, sisi hatuna vile unatarajia, tulicho nacho tutakupatia. Sasa pengine mwingine atauliza, huyo Yesu alikuwa wamemweka wapi? Muda huo wote kwa nini hawakumwambia wanampeana Yesu tangu hapo? Waliweza kufanya hayo kwa sababu walimwamini Yesu, na Yesu kama alivyoahidi kuwa pamoja nao katika nafsi za roho zao, katika Roho Mtakatifu, Yesu alikuwa katika kazi ama katika utumishi. Na walipomwambia kwa jina la Yesu simama, yule mtu alimpokea Yesu, ama alipokea nguvu za Yesu, si za wale Petro na Yohana. Naye akamuona Yesu nafsini mwake katika ukweli wa mambo. Kwa hivyo kanisa, tuache kujilaumu, kulalamika. Bwana Yesu yuko pamoja nasi. Yale Yafahamu kuyatekeleza, awe nasi enzi tulizo nazo ni tuweze kuyatambua. Anahimiza tumwamini. Tunapomwamini, amesema ishara na miujiza zitatembea nasi. Lakini kama hatutamwamini, tutakuwa kama yule kiwete, kila siku ako mlango wa kanisa na tabu zake anazo. Kwa hivyo kama Mkristo mwenzangu ambaye umekuwa na jambo ambalo hata utoapo fungu la 10 huone jawabu, jawabu lipo. Chukua hatua ya imani, umwamini Yesu. Nawe utakapomwamini, mambo haya aliyoyaashiria kudhihirika yatadhihirika katika maisha yako. Mambo haya aliyoyaashiria wewe uliyemwamini ni utumishi ulio ndani yako ambao uwafikie watu wengine nao wamuone Yesu kupitia kile kilicho ndani yako, ambapo ni Yesu akiwa pamoja nao. Kwa hivyo nimesema ya kwamba katika kuihubiri Injili ama kumhubiri Yesu kuwa pamoja nasi, tunahitajika upendo. Tunahitajika kuwa na upendo, tunahitajika kuwa na huruma, pia tunahitajika kuwa na msamaha. Msamaha si kwamba wewe una dhambi, lakini msamaha ambao, kwa mfano mimi mara nyingi ninapoitwa kwa mtu ambaye amekuwa na matatizo muda mrefu, huwa ninaomba ombi la toba kwa ajili ya huyo mtu, kwa sababu sijui ni wapi aliendea, na pengine kwa sababu hiyo ndiyo imekuwa sababu ya muujiza wake hauwi. Namwambia Mungu, tangulia kumsamehe mtumishi wako huyu na kumfungua kutokana na vifungo ambavyo vinamtesa. Na Mungu akiachilia neema yake, mtu yule anapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu ametupatia mamlaka. Yesu ako pamoja nasi. Anasema niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo kwa hofu na hali za siku hizi tunamwachilia Yesu. Badala tutembee na Yesu, tunatembea wenyewe. Petro na Yohana na wale mitume wengine mbali na Yuda Iskarioti walikuwa wanatembea na Yesu. Maana kitambo ifikia kwamba mitume kupita kwao vivuli vyao vinaashiria uponyaji kwa wagonjwa, kuletwa mavazi ya wagonjwa kwa mitume, kuomba kwao wagonjwa walio nyumbani wanapona. Hii ni ishara ya kwamba Yesu alikuwa pamoja na mitume. Na mtume wa leo ni wewe uliye Mkristo wa sasa. Utume uko ndani yako ambao Mungu ama Yesu amekutuma. Huwezi sema huwezi hiyo kazi, maana kazi ni ya Kristo mwenyewe. Kitu ni tuamini. Tunapoamini na kumpenda Yesu na kupenda kazi yake, basi anaitenda kwetu na kwa wenzetu, na utukufu unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani, kama vile nimesema, ukiwa kanisani, ukiwa kazini, mahali popote pale ulipo, kumbuka ya kwamba Yesu yuko pamoja nawe katika hali ulio nayo, lakini anasema umwamini, na ishara na miujiza ambazo amezinena zitakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo jawabu ya kila jambo ambalo linakutatiza uko nalo ukimwamini Yesu. Tuombe. Sante Mwenyezi Mungu Baba, kwa sababu Yesu mwanao japo alipaa, lakini yuko pamoja nasi Katika nafsi ya Roho Mtakatifu. Tusaidie ewe Bwana, kwa sababu ni kweli, haijalishi tunaingia mahekaluni mara ngapi, haijalishi tunatoa dhabihu na zaka mara ngapi, lakini ikiwa katika imani Bwana hatuko nawe, mambo haya yanakuwa hayaleti tumaini na tarajio ya mapito tunayopitia kupata suluhisho. Saidie mwana wa Mungu kuamini kwa kweli, na tusaidie Bwana kwa upendo wako kukubali ndani ya maisha yetu, ili wewe mwenyewe ukiwa nasi, hakika Bwana, hata kwa ajili ya kila mmoja wetu kazi ulizozinena zitatimilika, kwa sababu wewe ndiyo utendaye hayo ambayo umeyanena kwa wote wakuaminio. Bariki kila aliye pale nyumbani, tulio kanisani na mahali pote tulipo. Na sasa Mungu, hata yale ambayo tunayapitia yakiwa yamekuwa mateso na mitihani, tumejua ya kwamba tunapokuamini wewe Bwana kunalo jawabu. Tusaidie kutuokoa, tusaidie kutusamehe kwa hofu na udhaifu, tusaidie kutuondolea mazito ambayo tunayaona na mioyo yetu inalia. Tutie nguvu na utupe ujasiri na uhakika ya kwamba Bwana unatembea pamoja nasi, na pasipo shaka Bwana ukajidhihirishe nasi tukaweze kukushuhudia kwa lugha mpya. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana